Wakazi wa eneo la Mgeni Nani, kata ya Kijichi Mbagala, jijini Dar es Salaam, wamelalamikia kitendo cha baadhi ya maafisa wasio waaminifu kutoka Wizara ya Ardhi kuwauzia viwanja vyao watu wenye uwezo na kuwapatia hati bandia, kitu walichosema ni kinyume cha sheria na kinaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamesema wao wamekuwepo kwenye eneo hilo kwa miaka mingi, huku wakionyesha nyaraka mbalimbali zinazoonyesha umiliki wao zikiwemo hati na ramani za makazi yao ya eneo hilo, lakini wanashangaa ghafla kuona watu wasiojulikana wakivamia maeneo yao na hata wengine kuthubutu kujenga ndani ya makazi ya mmiliki halali na kuzungushia ukuta. Aidha, wakazi hao wameongeza kuwa hivi sasa wamekuwa wakiishi kwa hofu kwa kuwa wamekuwa wakipokea vitisho kwa wavamizi hao, huku wakiwaambia kuwa wana uwezo kuwafanya lolote, kwani viongozi wamewaweka mfukoni. Hivyo wanaiomba wizara husika kuwachunguza wafanyakazi wake wasio waadilifu na kuwachukulia hatua ili kumaliza tatizo hilo kabla hajatokea madhara makubwa.
Sisi tunachotaka mgogoro uishe, kwa sababu kunatokea watu wanatoka huko wanakuja wenye hela zao wanakuja kujenga kwa nguvu wanavyotaka wenyewe, kwa sababu wenyewe wana hela. Sasa matokeo yake yataleta madhara. Tunataka serikali iingilie kati katika tatizo hili.
Kutokana na hali ya kimaisha, nikawa nimeshajenga vyumba vitatu, nikawa nimeiacha. Lakini baadaye ametokea mtu akasema hii eneo ni la kwangu na nina hati ninazo. Sasa hivi ameanza amezungusha fence katika eneo langu wakati nyumba yangu imo humo ndani.
Hatua ya kwanza ni hii kwamba wananchi waniite katika mtaa wao, tunajadili kwa pamoja jambo hilo, kuona tunatoaje ufumbuzi kama diwani mwakilishi wao niweze kutatua tatizo hili. Lakini wahakikishie kwamba tatizo hili ni gumu, unahitaji msaada wa Mheshimiwa Lukuvi ili aweze kutatua tatizo hili, kwa sababu mchoro uliopo na mpango ule na halmashauri haufanani na haki ya sheria. Mchoro ama ulipaji wa fidia kwanza waweze ufanyike kwa muhusika mwenye kiwanja cha asili.
Khalid Famau, Channel 10, Dar es Salaam.